Wanakitengeneza kwenye jamii. Wanataka control ya ligi kwa ujumla wake.
Yaani wao wa control
Of course, tunaita hegemony control over the league. Hegemony, yani hawa Yanga naweza nikawatem kama timu ambayo inahitaji kuwa juu ya vilabu vingine pamoja na governing body. Inazungumzia sasa shirikisho pamoja na bodi yake.
pamoja na bodi yake.
Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Ndio kitu ambacho wanakihitaji. Sasa kuna mtu mwingine akifikiria kweli tunataka mafafanuzi na nini, lakini wao sio lengo lao mama. Lengo lao mama liko chini. Kule juu wametanguliza tu, lakini hawa ni mahegenomisti. Wanahitaji kuwa na control ya vilabu vingine. Na bahati nzuri of course advantage wanayo kwa sababu vilabu vingine vimelala. Si unanielewa? Sasa team design ya Yanga huwa zinakuwa na sifa zake au zinakuwa na mikakati yake ambayo huwa wanaimplement kuweza kupata kila wanachokihitaji kutoka kwenye hiyo control ya ligi, ikiwemo kuwa na influence dhidi ya chombo ambacho kina govern mpira. Umeelewa? Kuwa na influence kubwa zaidi ya uongozi uliopo unaosimamia vilabu. Si unanielewa vizuri? Hiyo ni sifa yao kubwa sana.
Yaani wanataka wawe na ushawishi kuliko mamlaka husika.
Tunaita, yes, tunaita regulatory capture. Kwamba kwa picha ya kawaida ligi inaongozwa na bodi ya ligi. Hiyo ni kwa picha ya kawaida. Lakini katika picha nyingine Yanga wanaweza wakawa na control dhidi ya bodi ya ligi. Sasa wanafanyaje? Wanakuwa na mbinu zao za kufanya hivyo, ikiwemo ku questions baadhi ya maamuzi ambayo yanafanywa na bodi ya ligi directly. Si unanielewa vizuri? Sometimes wanaweza wakaja na maneno ya kutishia kujiondoa, kuonyesha ukubwa wao na vitu kama hivyo, ku question juu ya maamuzi makubwa zaidi ya uchaguzi wa viongozi na vitu vingine ambavyo nafikiri na kutajia hizi sifa, lakini asilimia kubwa kwa mtu mwenye akili akifuatilia trend atakubaliana na mimi kwamba hizi sifa zimesha pia kwenye baadhi ya incidents kwenye ligi. Lakini wanakuwa wanatengeneza ile political alliances. Political alliances maana yake nini? Umoja au nguvu. Wanatengeneza umoja na vilabu vingine pamoja na vyombo vikubwa vya habari ili kutake control ya maamuzi makubwa katika maamuzi yatakayokuja kuwasaidia au kuwafavor wao. Umeelewa vizuri? Timu za design kama hii huwa zina strategia zao ikiwemo kuhakikisha wana control media. Kitu gani kinapanda? Tunahitaji hichi ndo kiongelewe. Hichi tunahitaji kiongelewe hivi, lakini picha halisi iko hivi na vitu kama hivyo. Hiyo tunaita the hegemony control over the league. Matokeo yake wale wengine waliopo chini wataonekana wanyonge, decisions zitakuwa siku zote, kwa sababu imagine governing body ambayo tunazungumzia bodi ya ligi pamoja na TFF na mamlaka husika zinazosimamia mpira zinakontroliwa na vyombo vya habari, kelele zinapigwa sana kuhusiana na issue fulani na vitu vingine, wana control kile kitu ambacho kinatakiwa kiende, debates za mareferees na vitu vingine kama hivyo, automatically hivyo inakuwa nafikiri unaelewa eh? Pamoja na cultural control. Cultural control nazungumzia sasa ile klabu yenyewe kujivisha ule seme ile picha ya kuonekana kwamba yenyewe ndo iko ahead of klabu zingine zote. Kwa hiyo ukitaka kupita njia yoyote au ukitaka kufanya jambo ufanikiwe, lazima uiige klabu hiyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hegemony kwa tafsiri ya haraka haraka naweza nikasema ni klabu ambayo sio tu ina kudominate ndani ya uwanja, kufunga mabao, sijui kuchukua makombe na vitu vingine kama hivyo, lakini inakuwa ina take control pia kwenye mambo mengine yanayohusiana na ligi, na wengine wote wanajifeel wako inferior, wako chini, na yenyewe ndo inakuwa ipo ahead pale.
Kitu kimoja hivyo Dula. Twende kwenye hoja yao walizoziweka mezani. Zina mashiko ama hazina mashiko?
Okay. Sasa unajua kwa nini hilo swali mwanzo kabisa hapa nimezungumzia nikasema nikwambie kitu kimoja. Hizi hoja mimi nimezisikiliza kwa makini sana, na malalamiko yao ambao wanayatakia ufafanuzi nimeyasikiliza kwa makini, lakini sikutaka kubeba upande aidha wa Yanga au wa bodi ya ligi, kwa sababu Yanga inaonekana wao wanazungumzia mambo ambayo yapo kwenye, yani kwa ajili ya maslahi yao kwanza, katika picha ya kuonyesha kwamba wao wanahitaji haki kwenye ligi. Si unanielewa vizuri? Yani picha inaonyeshwa kwamba wanahitaji haki kwenye ligi, lakini kiuhalisia sio wanahitaji haki kwenye ligi, wanahitaji mambo kwa maslahi yao. Kwa sababu mfano ukiwa unahitaji haki kwenye ligi, na maana hata wewe mwenyewe ukinufaika na baadhi ya maamuzi ya kamati, unatakiwa uquestion kwamba unaenda pale mbele unasema bana, sisi mchezaji wetu fulani alifanya kosa hili.
Kwa Yanga ashakunufaika na
Of course wamenufaika. Mimi nitakupa mfano kwenye hii adhabu hii iliyotolewa na kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi. Abdi Banda akakutana na rungu la mechi hizi tatu, si ndio? Kwa ajili ya na faini kwa ajili ya kuanguka tu kwenye machela, wakikitafsiri kama kitendo ambacho kinaenda against na maadili na kanuni za mchezo, si ndio? Kwa mujibu wa kanuni za udhibiti wa wachezaji, kipengele namba 5 kipengele kidogo cha 5-6 kinazungumzia hilo swala. Hichi kipengele nafikiri kilikuwa kina apply vizuri sana kwenye tukio la Ibrahim Bacca kumkaba na kwenda naye chini Ali Msengi na kufanya kama anataka kumpiga, kwa sababu mimi akili yangu inaniambia kama Yanga haikuchukuliwa hatua kwenye hili tukio, obvious tunaruhusu matukio kama haya kuendelea, na sidhani kama ni swala la kimaadili. Kwa hiyo sitaki kuwa sehemu ya kamati, kwa sababu wao wame instruct moja kwa moja kwa kamati kwamba wanahitaji ufafanuzi, wala sitaki kuwa upande wa Yanga kwa sababu Yanga nao ni miongoni mwa wanufaika. Kwa hiyo cha kufanya pengine ilipaswa vilabu vingine navyo ku question kama walivyofanya Yanga, nao waende mbele waseme bana, Yanga nao kuna moja wamefanya hiki. Diarra aliwahi kumpiga nini kikumbo bila mpira. Maana Diarra alikuwa na mpira, anamfuata Omari Marungu, anampiga kikumbo, anamkanyaga, hakukuwa na maamuzi yoyote yaliyochukuliwa dhidi yake. Umeelewa? Kuna incidents ishawahi kutokea, kuna mshabiki alitukana uongozi wa TFF, alimtukana rais wa shirikisho, alitukana nini, hakuchukuliwa hatua. Lakini mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Pamba ambao haukuchezwa kutokana na sababu za tuseme mwenyeji wa mchezo kushindwa kukidhi maandalizi bora, kuna shabiki alicomplain na akatupia lawama kwa vyombo, akakutana na bani ya kufungiwa miezi 6 kwenda uwanjani. Usawa uko wapi? Sasa ukizungumzia kamati inafanya favoritism, of course sometimes wale ni binadamu, wanaweza wakakosea huku wakatenda haki, huku wakakosea na vitu vingine. Leo ikamnufaisha huyu, kesho ikamnufaisha yule, kesho kutwa ikamnufaisha yule. Sasa hegemony huwa anatokea kwenye sehemu ambazo yeye anaona hajatendewa haki, alafu anaanza kuspread zile narrative zake ili nimeelezea kaka, umesinzia nini? Kucontrol, yani ni timu ambayo inahitaji kucontrol ligi kwa kupitia vitu mbalimbali, kwa kupressure uongozi, governing body kama TFF, kamati na vitu vingine.
kamati ya masaa 72. Sawa, kamati ya masaa 72 unafikiri ilipaswa kukaa kabla ya mechi ya dabi kutoa maamuzi ya Selemani Mwalimu?
Sasa kamati, unajua shida watu wanashindwa kuelewa. Kamati haifanyi maamuzi kwa ajili ya Simba na Yanga.